Waajiri wote nchini katika ajira ambazo zinaendelea wahakikishe waajiriwa wote kabla hawajaenda kuanza kazi wamepita katika chuo chetu cha utumishi. Watumie chuo chetu cha utumishi wa umma ili waweze kunolewa kama ambavyo dhamira ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilivyokuwa katika nyakati zile, na kwa namna ile ile mitazamo yake, fikra zake na maono yake ambayo yamekuwa yakiendelea kuishi. Kwa hiyo niwatake waajiri wote nchini kuhakikisha kwamba watumishi kabla hawajaanza kazi wapite kwenye chuo chetu cha utumishi wa umma. Mkuu wa chuo waandikie, katibu mkuu peleka waraka kwa waajiri wote nchini kuhakikisha kwamba ajira zinazoendelea kutolewa na serikali, ajira za utumishi wa umma, kuhakikisha waajiri wote kabla waajiriwa hawajaanza kazi wapate mafunzo ambayo yatawasaidia waajiriwa kote nchini na watumishi wote wa umma kupita katika chuo chetu hiki cha utumishi wa umma ili kuweza kujua maadili, kuweza kujua miiko, ili kuweza kujua mienendo ya mtumishi wa umma inavyopaswa kuwa, lakini ili kuweza kuwajenga waweze kujua utaifa wetu na uzalendo wa taifa letu na pale ambapo serikali inapotaka kwenda. Lakini tukisema tupite, tujiridhishe katika kila wizara, katika kila wakala, kila taasisi za umma, watumishi ambao wako active serikalini, wanaofanya kazi kwa kujituma kuanzia asubuhi mpaka jioni, tuseme ukweli hawatazidi 300,000. Wengine watakuwa na sababu mbalimbali, watakuwa na sababu zao mbalimbali. Wengine wanafika wanasaini wanatoka, wengine wanafika na kwenda kufanya shughuli zao. Lakini wapo watumishi wengine ambao waajiri wenyewe kwa kuwachukia baadhi ya watumishi wamekuwa hawawapi kazi za kufanya. Wapo watumishi ambao wamevutana na waajiri kwa vitu vidogo vidogo sana, na baadhi ya waajiri wamekuwa wakiwaweka kando bila kuwapa kazi. Wapo watumishi waliokaa miaka 3 bila kufanya kazi na wanapata mishahara, na ushahidi ninao. Wapo watumishi ambao wamegombana na waajiri sasa ni mwaka, na waajiri hawataki kuwapa kazi za kufanya. Tutumie taratibu ambazo tumeziidhinisha tunapotaka kushughulika na nidhamu ya mtumishi. Zipo taratibu ambazo ni muhimu tukazifata ili kulinda haki za watumishi wa umma kote nchini.